Sasa hii ni episode ya pili ya movie yetu na muhusu mwamba mmoja alikuwa na dharau kinoma noma, lakini alikuja kupata matatizo aliyomfanya ajutie kila kitu kwenye maisha yake. Sasa bwana, kama bado hujapata episode ya kwanza huu mzigo upo hapa hapa kwenye channel yetu, hivyo usahau kupita pale YouTube na kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Okay, sawa, tuanze. Sasa Alex baada ya kusikia mamake Grace amefariki, ndipo aliondoka na kwenda hospitali ikiwezekana ajue ni nini kinachoendelea. Lakini mwamba baada ya kufika hospitali ndipo anakutana na Grace, ila binti alikuwa na hasira kinoma noma, maana Alex amesababisha mambo yote haya mpaka binti anampoteza mama yake, na binti alishindwa kabisa kuvumilia baada ya kumuona Alex, ndipo anaanza kumchezeshea kichapo, maana hakutegemea kabisa kwamba mwamba atakuja maeneo haya. Na binti kwa sababu alikuwa hampendi kabisa mwamba, anasema naomba uondoke, maana wewe ndio umesababisha mpaka mama yangu amefariki. Sasa Alex baada ya kuona hana ujanja, ilibidi amsikilize tu Grace, na baada ya muda aliondoka na kurudi zake ofisini. Lakini Alex akiwa ametulia zake ofisini, alionekana akiwa na sweat sana, na hilo jambo lilikuwa linamvuruga kinoma noma. Ndipo anaamua kumpigia simu mshikaji wake, ikiwezekana waje wazungumze, maana hilo jambo linamchanganya kabisa. Na baada ya muda mfupi mchizi alifika na kumsikiliza Alex, ila Alex anasema hajui nini cha kufanya, maana Grace hataki hata kumuona. Sasa mchizi kwa sababu ashazungumza na Alex mara kibao, lakini Alex alikuwa mbishi na hakutaka kabisa kumuelewa. Ndipo anasema hutakiwi kabisa kujilaumu, maana hayo yote ambayo Grace anapitia wewe ndio umesababisha, hivyo hutakiwi kujilaumu kwa jambo lolote lile. Lakini Alex baada ya kusikia maneno yake kutoka kwa mshikaji wake alizidi kupagawa, maana anaona hana msaada wowote ule. Lakini muda ulisogea, ila Alex hilo jambo lilikuwa linamuumiza kinoma noma, ndipo anaamua kumfuata tena Grace ikiwezekana wazungumze, maana naamini huenda raundi hii binti atamuelewa. Na mwamba aliondoka na kufika nyumbani anakoishi Grace, ikiwezekana wazungumze, ila binti kwa sababu alikuwa na hasira kinoma noma, ndipo anazuga kama yupo tayari kumsikiliza Alex. Na mwamba alimsikilizia bidada akiamini binti atamuelewa, ila mambo alikuwa tofauti kabisa na mshikaji alivyokuwa anafikiria, maana binti alichukua maji na kumwagia Alex kisha akamwambia aondoke. Na mwamba aliumia sana baada ya kufanyiwa kitendo hicho, ila kwa sababu alikuwa hana ujanja, ndipo anamsikiliza binti na kuondoka zake. Na baada ya muda mfupi Alex alifanikiwa kufika nyumbani, ila alionekana akiwa na mawazo sana, maana anatamani sana kuzungumza na Grace, ila binti hataki kabisa kumuelewa. Lakini huku upande wa pili Louis Grace anaamua kumsimulia rafiki yake kila kitu na kusema hajui kwa nini Alex anaendelea kumfuatilia, maana ndio chanzo cha mambo yote haya. Ila binti baada ya kusikia maneno yake kutoka kwa Grace, ndipo anasema usijali jambo lolote lile, maana mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Lakini siku zilisonga na Louis Mwamba ambaye ndio rafiki yake wa Alex anaenda kumtembelea Alex nyumbani kwake, na Mwamba akiwa anaingia ndani ndipo anakutana na binti wa kazi, na binti anasema yeye hajui bosi wake anasumbuliwa na nini, maana ni zaidi ya siku ya pili sasa bosi hajala kitu chochote kile, na walijitahidi sana kumgongea mlango, lakini Alex alikaa kimya. Hasa Mwamba baada ya kusikia maneno yake kutoka kwa binti, ndipo anaondoka na kwenda chumbani kwa Alex ili ajue hali ya mshikaji wake. Ila akiwa anaingia ndani, Mwamba alistuka kinoma noma baada ya kukuta Alex akiwa amelala chini, na Mwamba alijitahidi sana kumwamsha Alex, lakini kulikuwa hakuna mafanikio yoyote yale, ndipo alimchukua na kumkimbiza hospitali. Ila baada ya kufika hospitali, kwa bahati mbaya sana hali ya Alex ilizidi kuwa mbaya, maana tangu mchizi afike hospitali hakufanikiwa kabisa kuamka, na madaktari ilibidi wamfariji tu mshikaji na kusema inabidi uwe mvumilivu tu, maana hali ya Alex bado hairidhishi. Na Mwamba alizidi kupagawa baada ya kusikia maneno hayo, maana hapo ndo alimkatisha tamaa kabisa Mwamba na kuamini huenda Alex atapoteza maisha. Hasa Mwamba baada ya kusikia kwamba hali ya mshikaji wake sio nzuri, ndipo anaondoka na kurudi nyumbani kwa Alex. Lakini akiwa anaingia ndani, ndipo dada wa kazi anatokea na kumuuliza hali ya bosi wake inaendeleaje, na Mwamba anasema hali ya bosi wako sio nzuri kabisa, maana ni siku ya pili sasa na Mwamba hajafanikiwa kuamka. Sasa cha kushangaza ni kwamba binti baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa mshikaji alijikuta analopoka na kusema ni bora afe tu, ila Mwamba kwa sababu alikuwa amesikia kauli hiyo, ndipo anamuuliza ni nini unachozungumza, na binti akaona ni bora tu amfungukie mshikaji ukweli na kusema Alex ameishi na sisi kwa muda mrefu sana bila kujali kwamba sisi ni wafanyakazi wake, maana alikuwa anatutesa kinoma noma, na tangu tuanze kufanya kazi kwa Alex hatujawahi kulipwa mshahara wa aina yoyote ile. Na Mwamba aliumia sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa binti, maana alikuwa hajui kwamba mshikaji wake alikuwa katili kiasi hichi. Ila muda ulisogea na Mwamba akaona ni bora kampe taarifa Grace kwamba Alex amezidiwa, na binti alimsikiliza mshikaji, lakini anasema yeye hawezi kwenda kumuona Alex, maana Alex amemsababishia matatizo mengi sana, maana haya yote anayapitia yamesababishwa na Alex, hivyo hahitaji kusikia jambo lolote lile. Sasa Mwamba alimsikiliza binti, ila anaendelea kumforce na kusema inabidi akamuone Alex, maana huenda yeye ndo atakuwa msaada wa mwisho. Ila binti kama kawaida yake aliendelea kukataa na kusema yeye hawezi kufanya jambo kama hilo, hivyo kama ana stori nyingine ya kuzungumza ni bora aondoke tu. Na Mwamba akaona hana ujanja, alimsikiliza Grace na kuondoka. Lakini siku ikapita na ule Mwamba akiwa yupo zake hospitali, ghafla anakutana na nesi ambaye anamhudumia Alex, na Mwamba alimfuata nesi na kumuuliza hali ya mgonjwa inaendeleaje, ila nesi aliendelea kumwambia mshikaji kwamba hali ya Alex sio nzuri, maana ni zaidi ya siku ya tatu sasa Alex bado hajapata fahamu. Na Mwamba alizidi kupagawa baada ya kusikia taarifa hiyo, ndipo akaona ni bora arudi tena kuzungumza na Grace, huenda binti Laundia atamuelewa na kwenda kuonana na Alex. Sasa binti aliendelea kumkataa Mwamba na kusema hata iweje hawezi kwenda kumuona Alex na hataki kusikia jambo lolote lile ambalo linamhusu mshikaji. Ila mchizi hakukata Alienda kumsisitizia Grace akiamini binti atamuelewa, ila mwamba baada ya kuona kila akizungumza na binti, binti anamkataa, ndipo anaamua kumwambia ukweli na kusema endapo Alex akifariki basi hii dhambi itakutafuna. Na baada ya kauli hiyo mwamba aliondoka, ila Grace alionekana akiwa na mawazo sana, huku akiwa anafikiria sana kauli hiyo. Na baada ya muda mfupi mwamba aliondoka kwa Grace na kurudi zake hospitali, lakini akiwa anaingia ndani mwamba alistuka sana baada ya kuona madaktari wakiwa wanatoka na Alex, ndipo anawafuata na kuwauliza nini kinachoendelea, lakini kwa bahati mbaya sana madokta wanasema Alex amefariki. Hasa mwamba alichanganyikiwa sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa madokta, ila anasema yeye haamini kama mshikaji amefariki, maana anaamini mshikaji wake ni mzima. Hasa wakiwa wanaendelea kuzozana, ghafla Grace naye anafika. Hasa mwamba baada ya kumuona Grace alipata hasira kinoma noma, ndipo aliamua kumfuata Grace na kusema ndio chanzo cha mambo yote haya mpaka mshikaji wangu amefariki. Ila binti aliendelea kujitetea kwa mwamba na kusema yeye haelewi jambo lolote lile. Na baada ya muda mwamba alimwachia Grace, ila binti aliwafuata madokta na kusema kabla mjaondoka na Alex anaomba azungumze naye neno la mwisho, na manesi walimkubalia binti atoe neno. Hasa binti alimwambia Alex kwamba nimekusamehe kwa kila kitu ambacho ulikuwa umenifanyia na nimekubali kuanza maisha mapya. Na baada ya kauli hiyo ghafla Alex anastuka. Hasa hilo jambo liwastua sana manesi pamoja na mshikaji, maana alikuwa anaamini huenda Alex atakuwa mfariki. Na baada ya tukio hilo madaktari walimchukua tena Alex na kumrudisha wodini ikiwezekana aendelee kupata huduma. Ila mwamba naye hakuamini kabisa baada ya tukio lile, ndipo anaamua kumshukuru Grace, maana hakutegemea kama maneno ya binti atarudisha uhai wa mshikaji wake. Na baada ya muda kusogea, Grace alienda wodini na kuendelea kuzingatia hali ya mshikaji, ila huyu rafiki wa Alex alionekana kutokumwamini kabisa binti licha ya kwamba amemsaidia mpaka mshikaji wake amepona. Ndipo anasema anaomba binti aende nyumbani, maana yeye ndio atakayebaki na mgonjwa. Ila binti hilo jambo kulikubali kabisa, ndipo anasema yeye aendi sehemu yoyote ile mpaka hakikishe mshikaji amepona. Sasa mchizi kabidi amwamini tu binti na kukubali jambo hilo, na binti alibaki na kuendelea kumhudumia mgonjwa. Lakini baada ya muda mfupi hali ya Alex ilianza kubadilika, maana mwamba alianza kupata unafuu. Lakini siku ikapita na yule mwamba anarudi tena hospitali kumuona mshikaji wake, lakini Alex Laundia anaamua kumwambia mshikaji ukweli na kusema anajutia sana aina ya maisha ambayo alikuwa anapitia, maana amfanya vitu vingi sana vya ajabu ambavyo hakutakiwa kabisa kuvifanya. Ila mwamba baada ya kusikia maneno yao kutoka kwa Alex, ndipo anamtuliza na kusema usijali kwa jambo lolote lile, cha msingi ni kusahau na kuanza maisha mapya. Lakini siku ikapita na Roy Alex anafanikiwa kurudi nyumbani baada ya kukaa hospitali kwa muda mrefu. Sasa mwamba akiwa anaingia ndani, ndipo dada wa kazi anamkaribisha bosi wake, lakini cha kushangaza ni kwamba Alex alimuuliza binti, wewe unaitwa nani? Swali ambalo lilimfanya Grace ashangae kinoma noma, maana mwamba amekaa na huyu binti kwa muda mrefu sana, lakini cha kushangaza ni kwamba hajui jina lake. Na Grace aliamua kumuuliza Alex, huu binti yupo hapa ndani tangu muda gani? Na mwamba alisema huu ni mwaka wa 6 sasa, binti anaishi hapa ndani. Sasa binti alisikia vibaya sana baada ya kusikia kwamba huu binti ameishi hapa ndani kwa muda mrefu sana, ila Alex alikuwa hana mpango wowote ule wa kufahamu jina la mfanyakazi wake. Na Grace alimwambia Alex kwamba pesa isikufanye ukadharau watu, maana pesa huja na kupotea. Na Alex alimsikiliza binti ila kumjibu jambo lolote lile, alikaa zake kimya. Lakini maisha ilibidi yaendelee kama kawaida, na Grace aliamua kumhudumia Alex bila kujali mambo yote ambayo mshikaji alimfanyia. Lakini siku zilisonga na Alex anaamua kumuita mshikaji wake na kumsimulia mkasa mzima uliompelekea yeye mpaka akalazwa. Na Alex anasema ilikuwa ni kama ghafla tu baada ya kutoka nyumbani kwa Grace, maana baada ya kufika nyumbani alikuwa na sweti sana, na baada hapo alipoteza fahamu na asijue chochote kinachoendelea. Na Alex anasema baada ya tukio hilo alikuwa anawaza vitu vingi sana, huku akiwa anajutia aina ya maisha ambayo alikuwa anayapitia, maana kila mtu alikuwa anamchukia kutokana na tabia alizokuwa nazo, na kwa sababu hayupo tayari kuendelea kuishi maisha yale ambayo alikuwa anaishi kipindi cha nyuma, hivyo yupo tayari kubadilika na kuanza maisha mapya. Sasa mchizi alimsikiliza tu Alex, ila hakuamini kabisa kwamba mwamba yupo tayari kubadilika. Lakini maisha yaliendelea kama kawaida, na Roy Grace anamwambia Alex kwamba anahitaji kurudi nyumbani, maana ameishi hapa ndani kwa muda mrefu sana. Ila mwamba kwa sababu alikuwa amemzoea sana Grace, ndipo anamuomba binti abaki, maana hana mtu mwingine wa kumhudumia zaidi yake. Ila hilo jambo lilikuwa gumu sana upande wa Grace, maana anasema amekaa kwa muda mrefu sana hapa ndani, hivyo anahitaji arudi nyumbani kwake. Sasa mwamba aliona hana ujanja, alimruhusu binti na binti aliondoka. Sasa Alex baada ya kugundua kwamba kile kitu alichokuwa anakifanya kilikuwa sio sahihi, ndipo anaamua kumwomba Mungu ikiwezekana amsamehe kutokana na makosa aliyoyafanya, maana kila mtu alikuwa anamchukia. Lakini siku zilisonga na Alex anaenda kuzungumza na mshikaji wake na kusema kitu anachohitaji kwa sasa ni kupatana na kila mtu ambaye alikuwa amegombana naye kipindi cha nyuma, maana anahitaji kuanza maisha mapya. Na mwamba naye alifurahi sana baada ya kusikia maneno yao kutoka kwa Alex, ndipo anasema kama unahitaji kubadilika basi itakuwa jambo la msingi sana. Lakini huku upande wa pili Roy Grace akiwa amelala, ghafla mamake anamtokea. Nabii mkubwa anamwambia Grace kwamba kila mtu kwenye maisha anahitaji second chance, hivyo hutakiwi tena kuendelea kumchukia Alex, ila anatakiwa umsamehe. Na binti alimsikiliza mama yake, ila hakutaka kabisa kuelewa jambo hilo. Ila baada ya maneno hayo bi mkubwa alipotea. Sasa binti alizidi kupagawa huku akiwa hajui mamake ameenda wapi. Lakini maisha yaliendelea na Roy Alex anaamua kuita wafanyakazi wake wote ikiwezekana waombe msamaha kutokana na makosa ambayo alikuwa ameyafanya kipindi cha nyuma. Na Mwamba alifanikiwa kuzungumza na wafanyakazi wake, na baada ya mazungumzo hayo Mwamba aliwaahidi wafanyakazi wake kwamba kila mmoja atampa pesa ya mtaji. Sasa wana walifurahi sana, maana hawakutegemea kabisa kwamba bosi ndo atabadilika kiasi Siege. Ila baada ya muda mwamba aliondoka nyumbani na kwenda kuzungumza na Grace, na mwamba alimwambia Grace kwamba yupo hapa kwa jambo moja tu, kwa sababu anampenda na anaomba amkubalie, maana anaamini huyu ndio mtu sahihi kwenye maisha yake. Sasa binti alimsikiliza Alex, lakini hakutaka kujibu jambo lolote lile. Na baada ya mazungumzo hayo mwamba aliamua kuondoka na kurudi zake nyumbani. Ila muda ulivyozidi kusonga, Alex pamoja na Grace walikuwa wanafikiria kwa kina sana kuhusiana na jambo hilo, maana binti alijikuta yupo njia panda, huku akiwa anawaza namna ya kumkubalia Alex. Ila Alex naye alikuwa na mawazo kinoma noma, huku akiwa haamini kama binti atamkubalia. Lakini maisha yaliendelea kama kawaida, ila binti baada ya kuona ameshindwa kana jambo moyoni, aliamua kufuata Alex na kumwambia yupo tayari kuwa naye. Na mwamba alimsikiliza Grace, lakini hakuamini kabisa kauli hiyo, maana alikuwa anaamini huenda binti atakuwa anampanga tu. Ila binti kwa sababu alikuwa anamaanisha, alimwaminisha mshikaji kwamba anampenda na yupo tayari kuwa naye, na hapo ndipo Alex alipoamini na mwamba alifurahi kinoma noma na kuanza maisha mapya na Grace. Sasa bwana, na mimi sina ziada, ila nakukumbusha tu kama bado hujapata episode ya kwanza movie yetu ipo hapa hapa kwenye channel yetu, na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes ambaye nimekuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ila usisahau kupita pale YouTube na kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Asante.